Ya Taifa ya Uchaguzi imewateua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha rais.
Mchakato wa kurudisha fomu umekamilika leo na baada ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kujiridhisha, imewateua wagombea 17 wanaoingia katika kampeni kwa siku 62. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Samia Suluhu Hassan ndiye aliyefungua dimba kwa kurejesha fomu, akifuatiwa na Hassani Almasi wa NLD, Costa Kibonde wa Chama cha Makini, Gombo Samandito Gombo wa Kafu, Abdul Mluya wa DP na Kunje Ngombare Mwiru wa AAFP. Wagombea wengine ni Saum Rashidi wa UDP, Mwajuma Mirambo wa UMD, Georges Busungu wa Ada Tadea, Twalibu Kadege wa UPDP, Doyo Hassan Doyo NLD na Majalio Kiara wa Sauti ya Umma. Vyama vingine ambavyo wagombea wake wamepitishwa kugombea urais ni ADC, NCCR Mageuzi, CCK, Chauma na TLP. Luhaga Mpina, mgombea wa chama cha ACT Wazalendo, ni miongoni mwa wagombea waliochukua fomu, lakini hata hivyo ameshindwa kurejesha fomu hizo, ambapo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imetoa sababu ambazo miongoni mwake ni kupokea barua kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ikieleza kwamba mchakato wa kumpata Luhaga Mpina kuwania nafasi kupitia ACT Wazalendo, mkutano mkuu wa chama hicho ulikuwa ni batili. Lakini hata hivyo, licha ya Mpina kufika hapa INEC, ameishia getini na kushindwa kurejesha fomu zake.
Mgombea wetu, wagombea wetu hawajapata taarifa hizi ambazo unazosema. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kiongozi wa chama aonane na tume ya uchaguzi yeyote yule ambaye ni responsible ili aweze kujua kuna nini zaidi ambacho kinachoendelea.
Lakini kwa hiyo nyie hamna taarifa, lakini nimeona mmechapisha mtandaoni kwamba tume imewazuia.
Hatuna taarifa. Hapana, sisi hatuna taarifa hiyo.
Hamjachapisha nyie? Ile taarifa imekuja.
Dodoma.
Kwenye mtandao kuna mambo mengi tu.
Wagombea wote waliokidhi vigezo na kupitishwa kugombea nafasi ya urais wamepewa magari mapya aina ya Land Cruiser GX VXR pamoja na madereva kwa ajili ya kuwawezesha kufanya kampeni.
Hairuhusiwi kubadilisha rangi isipokuwa unaruhusiwa kuweka stika na kwa gharama zako, na baadaye utaziondoa kwa gharama zako. Gari itatumia muda wote mpaka siku tume itakuwa imetangaza mshindi wa kiti cha rais.
Mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu za uteuzi wa kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulianza tarehe 9 mwezi Agosti na umehitimishwa hii leo tarehe 27, ambapo sasa ni wazi wagombea waliopitishwa kupitia vyama vyao watakwenda kwenye kampeni za uchaguzi kwa ajili ya kusaka kura za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. George Mbara, Azam News, Dodoma.